MshikemshikeViwanjani.
Na mtazamaji, karibu sana kwenye show ya MshikemshikeViwanjani, kipindi ambacho kinakujia kila wakati sana wakati kama huu, na leo hii tunazungumza naye hapa ambaye ni mwamuzi wa kati katika mechi za National Super League NSL humu nchini, ambaye si mwingine mzaliwa wa Kwale County kutoka eneo la Taru, ajulikana kama Emmanuel Mdoe. Leo alikuwa anachezesha hapa mechi ambapo wanafanya mazoezi klabu ya Kwale United ambao watakuwa wanaweza kujipanga kwenye kwenda kwenye Cheza Dimba kule na SportPesa jijini Nairobi, na leo hii basi alikuwa ameweza kupewa ile jukumu la kuweza kuchezesha mechi hii. Emmanuel Mdoe kwa wengi hawamjui, ila tu anakutana naye viwanjani. Leo tutakuwa tunapiga naye story ndani ya MshikemshikeViwanjani. Mimi kama kawaida wananiita Ras Mangale mwana kwetu. Bwana, karibu sana ndani ya MshikemshikeViwanjani.
Shukran sana kaka.
Tuzungumze, hali imekuwaje? Vipi, ilianzaje anzaje mpaka ukajipata unafirimbisha ama unachezesha mechi za kati?
Mimi sio kwa kuna wakati nilisema nitakuwa referee, sio kwamba eti nilitaka, lakini mimi nilikuwa mchezaji. Kule kwetu kulikuwa na klabu inaitwa Taru All Stars. Nikachezea pale mpaka nikiwa high school, nikaenda college. Mimi nilikuwa captain pale hapo kama 2018 2019. So baadaye gatuzi la FKF la Kwale ikaleta ikatangaza kuwa kutakuwa na semina ya marefari.
Ndio.
So nikasema kwa sababu hii ni chance imetokea tena ni free, basi wacha niende. Ukiwa na ile knowledge, hata ukiangalia mpira ukienda popote kwamba ni kitu uko nayo, haujui kesho ni nini, na kuwa ni bure tu, ni muda tu peke yake, wacha basi niende. So nakumbuka tulipofika kule, instructor mwalimu Mwajao alituambia, najua kila mtu yuko na timu yake hapa, lakini sasa kabla tuanze kusoma lazima uamue kuwa una commit wewe ni kama referee. Sasa hauna timu sasa. So tukaandika, mimi nilikuwa captain, tukafunika tukaweka mahali ya kuwa hiyo mambo ya player
yameisha.
Sasa tukafanya pale training yetu. After tumemaliza sasa tukapewa certificate vizuri. Nikaona sasa kitu yenye imebakia, naona sasa ni kujituma na ya kuwa bidii katika kile kitu chenye sasa umeanzisha. Nikaona sasa itakuwa pia mimi haijanisaidia niwe nilienda nikakaa darasani, alafu nimekuja nimeachana nayo, itakuwa mimi pia sijafanya maamuzi ya busara. Sasa
Labda ilikuwa kwa mwaka gani ambapo uliweza kujitosa katika swala zima la kuweza kusomea urefari?
Aha. Ilikuwa 2019.
Okay.
2019 ama 2020 hapo mwanzo mwanzo, wakati ule wa lockdown.
Corona, 2020.
Before Lockdown. Before lockdown. Manake ninakumbuka after tumefanya hayo mafunzo, ilikuwa tunaanza sasa kupewa appointments za ligi sasa.
Okay.
Sasa ikawa nimepewa game ya kwanza, lakini sasa kabla ifike hiyo weekend, ndani ya hiyo wiki ndo kukatokea kuwa tunaambiwa ni lockdown sasa, hakuna kila kitu chenye kinaendelea, sports zote zinasimama.
Okay. Safari imekuwaje katika swala zima la kuchezesha? Maanake tunapata kwamba sasa hivi mwanzo tunataka kujua ilianzaje anzaje, umeweza kutuelezea, lakini je, safari ikoje katika swala zima la kusomea urefari?
Kwanza kwa kusoma tu tunashukuru kwamba FKF Kwale branch inatoa hizo nafasi, lakini baada ya kusoma, that's the basic refereeing course. Kuna zaidi sasa ya kuwa ni wewe mwenyewe pia ujitolee kufanya mazoezi, na kuna changamoto nyingi, au utasikia huyu hajapenda maamuzi yako, huyu hajapenda maamuzi yako, lakini wewe inafaa ukuwe na ile moyo wa kusema mimi ninafanya kile chenye sheria zinasema na for the beauty na for the spirit of the game. So sasa you are acting within the spirit of the game, hata kama itakukwaza rasi, lakini hivyo ndio tunasema kama umemgusa mwenzako pale, twende penati.
Twende
Lakini inafika wakati pia unapata sasa wengine ni kama wanawachukia marefari kwa sababu timu yako bwana, kuna siku nilichezesha mimi mkapoteza.
Okay.
Sasa sisi pia alafu inatuuma kuwa mbona yule jamaa ananichukia, lakini mimi nimechezesha tu na roho yangu safi na ile knowledge yenye mimi niko nayo. So sasa wakati mwingine pia inatusumbua, lakini inafaa ukuwe kama tuseme na proof ya kuwa unasema this is what I want, Yes, hizi zote zinaweza kuja, lakini mimi nataka nifikie mahali fulani. So hizi changamoto zipo na tunasema kimtaani tunakomaa nazo.
Okay, mnakomaa nazo. Hapo hapo, Bwana Emmanuel, sasa hivi unachezesha ngazi gani? Na kabla uchezeshe hapo, inamchukua mtu muda gani kuweza kuhakikisha kwamba pengine FKF upande wale ambao wanasimamia warefari watasema huyu bwana anatosha sasa hivi?
Kama venye zilivyo ngazi za mpira wa Kenya wa kandanda, kwamba kuna unaanza County League, unapanda regional, unaenda Division 2, Division 1 na pia NSL na ufike KPL. Mungu akikujalia zaidi utaenda CAF, FIFA huko. So mimi nilianza County League, nikachezesha County League miaka 2, that's two seasons. Then kukawa na regional pet pale Mbaraki. So tulivyofika hapo, so sisi pia tukapewa hiyo nafasi ya kuwa tuende tushiriki pale Na, Kwale branch sasa tukaenda pale Mombasa.
Kwale.
Tukakuwa pale na instructors from the national office. So tukafanya the physical part, then tukaenda the practical part. So tukawa pia tunaangaliwa, yes, hata kama umetoka huku chini na wale watu umepatana nao wamekukuza vipi. Nashukuru sana Mwalimu Jao alitusaidia wakati huo yeye akiwa referee wa NSL. So akawa anatupatia huku juu kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi kila tukipatana naye. So sasa after kule sasa tumechezesha the practical part sasa. Ikawa wale wa instructors wanaangalia huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, anaenda hivi. Je, wao wanatakaje? Ama huyu ni kitu gani tunaweza muongezea? So ikawa polepole nikajipata after kupita kule. Mimi niseme tu walinipatia hongera. Walinipatia hongera kwa sababu wanashangaa pengine wengine pengine wako hapa lakini hawajui hichi, hawajui hichi. So sasa sisi tunashukuru ofisi yetu pia imetusaidia ile mafunzo. So ndo wakatupandisha kule. Nakumbuka wakanipatia game za kwanza kama fourth official. Kwa lengo la kusema soma kwa wale wazoefu. So nikakuwa na wale tukipatana katika game tunauliza mbona hapo umefanya hivi, umefanya hivi. Ile kitu unaona kama ni kitu mpya pia anatusaidia. So hivyo ndo niseme tajriba ilikuja polepole na bado mpaka sasa bado hatujafika. Bado tuna maono ya mbali zaidi.
Kitu gani ambacho unapokuwa uwanjani unasema hii leo ni lazima nikiboreshe zaidi? Yaani unafanyaje fanyaje kuhakikisha kwamba unahimili game? Maanake tunajua kwamba kumekuwa na visa vingi sana kwamba marefari wanatishiwa maisha, mara mashabiki wamevamia uwanja, mara mchezaji amepigwa. We kama mwamuzi pale inapotokea kitu kama kile unakabiliana nacho vipi?
Swala la hizo kusema challenges za usalama zipo kweli kwa marefari na kwa wachezaji pia. Lakini nashukuru kwamba game zetu pia mashabiki wameanza kujua mpira. Japo zinatokea lakini si kwa wingi, sio kwa wingi. Lakini tukiingia pale tunajua kuna maafisa wa usalama wako nje. Sisi pia tunaomba Mungu atusaidie zaidi na zaidi zaidi kabisa. Mimi yenye naona alafu sisi ndio inatuepusha zaidi na chuki nyingi ni kwamba bwana, ukigusa mwenzako hivi mimi nikupatie ni foul. Na wewe ukinigusa hivyo hivyo bado mimi pia nipime. So utakuwa mchezaji atakuwa na ile ya kuwa nimefanya hivyo yule akapewa. Na mimi amenifanyia hivyo mimi pia nimepewa. So hakuna ile ya kusema pengine huyo amenilalia ama huyu, lakini yule mwenye atakuwa amesema yeye amekuja kivita, yeye pengine atakuwa pale, lakini tunaomba Mungu sana na usalama pia maafisa wanatusaidia.
Kuna siku uliweza kuchezesha gemu ya kwanza kabisa kama nakumbuka, Denmark FC na Kwale United. Watu wakasema da, huyu bwana mshabiki wa Kwale United labda, na mechi hiyo mwisho wa siku Denmark walishinda 1-0. Wewe kama mwamuzi una balansi vipi kuhakikisha kwamba yani watu hawakupatii hizo shutuma kwamba Manu bwana ni wa timu fulani huyu bwana ama anatoka sehemu hiyo, japokuwa wewe mwamuzi lakini unanasibishwa na kule ambako unaweza kutoka?
Aha, ni ukweli tetesi zipo, manake hata ukiona tuko uwanja wa Kwale United hapa lakini sasa ndio uwanja wenye tuko sehemu zetu za kujitafutia maisha pia. Sasa hatuwezi tafuta uwanja mwingine. Watu ni hawa hawa, wachezaji ni hawa hawa wenye tunapatana nao mtaani. Lakini sasa kama kuna watu wawili wenye mimi walinitia moyo, waliniambia kwanza instructor wetu Mwalimu Majao, alafu ni jana tu tulipatana na Peter Kamako. So kuna kitu yenye wao walisema ni kitu zimefanana ya kwamba wewe ni referee, referee hachagui timu. Wakati ukisema unachagua timu, Basi ni kumaanisha wewe una timu kwa roho ya kuwa nataka timu fulani Ishinde.
ishinde. Naam.
Zaidi pia ya hapo tunasema referee pia anafaa kuwe equal. As in, equality pia ni ya kuwa ni one of the roles of the referee. So wewe pia yani ni ukue ni uangalie the safety of the players, equality, alafu na entertainment, yani allow the players to enjoy. So sasa if they are here to play, so wewe usikue kama tuseme obstacle ya timu moja isicheze. So ukiingia pale uwanjani, yes bwana Rasi, mimi nakujua, lakini hapa tumekuja ofisini, tumekuja kazini. So mimi niko hapa kuangalia makosa, yale makosa ndo hayo tunaadhibu.
Nataka nijue pengine unapokuwa unataka kuwa mwamuzi, je, kuna gharama ya kiasi gani ambapo mtu kama mimi pengine nataka nisomee niingie hapo, kiasi gani pengine mtu anapaswa kuweza kuwa nacho na kuhakikisha kwamba pengine kimasomo, je, kuna hitaji la kuwa na alama fulani?
Kwa wakati wetu kule, ule wakati wetu tukisoma, mambo ya ada it was free. So the office ndio ilisimamia kila kitu. Sisi tuliambiwa tu nafasi ndio hii. Swala la elimu, mimi na imani ofisi ndio inaweza sema vizuri wanataka kiwango gani, japo sasa utapatana na wachezaji wa lugha tofauti tofauti. So pengine wewe pia kwa ubora wako, kama if you can communicate in English, in Swahili, the better.
Okay. Nataka nijue pia vile vile, mara nyingi unatoa kwa mfano umepeana kadi nyekundu kwa mchezaji alafu ikawa ni penati ukapeana, na baadaye hiyo klabu hiyo hiyo ama timu hiyo hiyo baadaye wakatoa wakafanya kosa lingine ambalo linastahili pengine kadi, lakini muda mwingi unapata mwamuzi ile kama anaachilia, maanake mashabiki wale wanasema da, wataharibu mpira. Hii inapotokea kama hivi, je, wanasema sheria ni msumeno ukata mbele na nyuma kwa marifari, maanake tumeobserve sana inakuwa wanachelea kidogo kwamba wacha, maanake anaogopa pengine huenda game isiendelee kwamba mashabiki watavamia.
Msumeno.
Hii wewe ishawahi kukutokea? Na kama ishawahi kukutokea, je, ushawahi kukabiliana nayo vipi?
Niseme kwanza mi nashukuru haijawahi nitokea, lakini haina utofauti na fauli yoyote ama na penalti yoyote. Kwa sababu sio kwamba wewe Rasi ukifanya faul moja ya pili nikusamee nisikupatie. So mimi niko pale kuangalia makosa. Ukicheza vizuri sina shida na wewe. Ukifanya makosa ni kumaanisha yule mwenzako kuna venye umemdisadvantage kwa yale makosa yako. So kama ni penalty, wewe umefanya kosa la red card, twende nje. Kama ni kosa la yellow card, yellow card. Ukifanya tena watu wanapunguzwa. Ndio maana sheria za FIFA zinasema seven players game ndio hapo inaweza isha. Less than seven players ndio game inaweza isha. Sasa that means ni timu moja ipate almost 5 4 plus red cards. So inaruhusiwa kupigwa red card watu wawili, ni ukosefu wa nidhamu yao na haiko kabisa kwa referee, haihusiani na referee kabisa. So ni sheria tu.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kukutokea katika wakati unachezesha mechi, yani ikakukera sana ukasema da, hii imenikera kama binadamu, yani ukija katika ubinadamu ambapo yani wakati ulipokuwa uwanjani, lakini tukio lilikupiga yani ukasema da, unachezesha mechi lakini una kitu kinakukera?
Aha. Kama venye nilivyosema mwanzo kwamba challenges zipo, tutasema mambo mengi, lakini tunajiambia ukiwa pale ndani focus kwanza for this 90 minutes, focus. Lakini sasa bado unaweza pata wakati mwingine, nakumbuka kuna wakati, sikumbuki uwanja vizuri, lakini kulikuwa na fauli imetokea kando kando ya kwa touchline hapa karibu tu hivi. Sasa yule mchezaji alikuwa chini. So nilipofika pale kumwangalia, kuita wale madaktari, nilisikia tu naitwa huko nyuma. Lakini sasa nikasema nikisema namwangalia atanitoa focus yangu kwa the game sasa. Lakini sasa aliniita kama mara tatu. Alafu alinitusi yani, yani alijua huyu refa haniangalii lakini anasikia. Alinitusi yani, nikasema sawa, acha tu, nikajiambia tu focus. Lakini baada hapo nikakumbuka hilo tusi. Nikasema hiyo imenigusa. Hiyo naikumbuka mpaka leo.
Pole sana. Ndo changamoto ya kazi. Sasa kwa mfano ukipewa nafasi uzungumze na ule kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi anakutazama kuhusiana na kazi ambayo unaweza kuifanya, labda ungemshauri nini?
Mimi kitu cha kwanza chenye wale masenior wenye napatana nao wananiambia, endelea kujiamini, endelea kufanya research, endelea kusoma. Kwamba kila siku kuna kitu kipya ambacho unaweza ukasoma. So usiwache kusoma, fanya mazoezi. Fanya mazoezi na uendelee kujitolea. Cha mwisho chenye wananiambiaga, hii career ama upande huu hautaki chuki. Hautaki chuki. Bwana, mimi itatokea Rasi, wewe ni refa mwenzangu, kuna siku umepewa game kubwa yenye mimi nilikuwa najiona mimi ndio mkubwa bwana, nafaa nipewe mimi. Nikawa kana kwamba nakuonea chuki. Lakini ile chuki haitanisaidia. Mimi bado naweza kuja pale nikaangalia na bado mimi ikanijenga, nikasoma kuna kitu fulani na kitu fulani. So ni kupendana, manake game ni nyingi na zaidi wanasema Mungu ndo mpaji. So mwenzako akipata nafasi hii mpigie makofi. Pengine wewe pia siku yako ipo karibu. So ni haya.
Nani sana ambaye pengine unasema kwamba siku moja unataka uje uwe kama fulani?
Hapo hata hakuna kufikiria. Tuko na the most decorated referee na VAR. Mr. Peter Waweru Kamako. Nashukuru kwamba jana tulionana na alinitia moyo sana.
Je, sasa hivi lengo lako haswa ni kufanyaje? Maanake sasa hivi unachezesha mechi za National Super League NSL, labda tujue tu ni kwa msimu gani umekuwa hapo na pengine unapangaje kwa sasa?
Hii ni season ya pili. Season ya pili ya NSL, ya pili na nusu. Pili na nusu. Na kama kila mwanafunzi anavyofanya mtihani ama mkulima pia yeye ana imani ya kwamba atakuja atavuna, na mimi nina imani kwamba nitapandishwa daraja. Mimi sijui kama niseme ni wivu ama ni wivu mzuri. Nikiona refa iko na baji hapa imeandikwa FIFA referee kama ni 2024. So na yani mimi pia nahisi ya kwamba yani naomba sana, yani ninavyong'ang'ana, lengo ni kupata baji. Ni kupata baji, lakini na imani yote yanawezekana kwa Mungu.
Urefari unalipa?
Niseme unalipa. Niseme unalipa pia ukiangalia inakupa amani. Mimi wacha niseme pia inakupa amani kwamba watu wote, mashabiki wote hapa, wewe ndio uko pale katikati, kwamba wewe ukisema kitu wao wote wanasikiza. Kuna ile pia inakupatia ahona hivi kidogo. Alafu sasa game yako imeisha vizuri, wachezaji wanasalimiana, makochezi wanasalimiana, wewe pia unahisi amani. Kwa kuwa pia wewe hujakuwa mchezaji, hujacheza hapo ndani, lakini wewe pia umehusika, wewe pia umeenjoy game. So mimi nasema it's a good sport sana.
Nataka nijue sheria za urefari ni ngapi?
17.
17, yani zile zile za soka tu.
Zile zile.
Ni kitu gani ambacho kinafanya mwamuzi akatolewa kutoka ngazi ya juu mpaka akawa demoted ngazi ya chini? Huwa pengine amekosa kama kosa gani?
Hapo pagumu kidogo, pagumu kidogo kwa sababu sijakutana na mwenye alikuwa juu akashukishwa chini.
Lakini tuseme kwamba wewe kama mwamuzi huwa kuna unaambiwa kwamba kuna haya makosa endapo mtu akayafanya, basi huenda akashushwa daraja kutoka huku mpaka huku. Ama bado?
Mimi ninachosisitiziwa sana ni integrity na conduct yako tu ukiwa kiwanjani na hata pia ukitoka nje. Ujue bado wewe una ile hadhi ya ureferee. So people respect you as a referee huku pia hata huku. So wewe pia ukijiweka vizuri, kama tabia zako sio za kuwa ni mbaya ya kuwa ni kama unadhalilisha ureferee. Mimi naona hiyo ndo pengine inaweza fanya mtu either akasimamishwa, lakini sasa hiyo na iko kiofisi sana, sijakuwa na ufahamu.
Okay, watu wanajua Manu kama mwamuzi, mbali na kuwa ni referee, Manu anafanya kazi nyingine yoyote?
Mimi nilifanya quantity surveying. Quantity surveying inahusiana na building works, kukadiria ama kufanya tuseme the bill of quantities, document ya kuwa inaonyesha an approximate of a project before ikuwe implemented. So hiyo ni idara ya ujenzi. Na hiyo ndo mbali na urefari, hapo ndo tunatafuta unga pia.
Aha. So hiyo pia nayo inakupatia kipato.
Tunashukuru Mungu pia. Japo hatujaajiriwa lakini tuna imani.
Siku yako kabla ianze huwa inakuwa unaanzaje anzaje yani? Kwa siku yani ukiamka nini unafanyaje fanyaje?
Aha. Kiamka kawaida Nampa dua Mungu, asante kwa kuniamsha. Sasa kwa wiki kuna ratiba ya mazoezi, na siku zingine unaamka asubuhi baada ya kusali unaenda morning run ama unaenda kufanya kitu chingine, sasa kulingana na ile mipangilio ya ile siku. Then unarudi una freshen up, unaenda kutafuta maisha. Jioni, kulingana bado tuna ratiba ya ile wiki. Jioni tunashukuru kwamba ofisi inatupatia hiyo ratiba. Inatupatia ratiba ya mwezi mzima, mwezi mzima inatumwa. Sasa hiyo ndio inatusaidia. So jioni kama utakuja, kwa mfano kama leo tumepata wachezaji wanacheza, wana train a certain system, so it helps you pia unajua kujiposition. Ukipatana na timu inacheza mfumo huu, wewe pia una position yako inaenda na hivi. So basically ni hiyo.
Pengine ukipewa nafasi ushauri mashabiki wa soka ambao mara nyingi wana tabia ya kuingia uwanjani na pengine kumzoma mwamuzi, wana wale ambao wanarusha chupa, wengine juzi tuliweza kuona Uturuki watu wanarusha fataki. Labda ungepewa nafasi wewe kama mwamuzi kuwashauri hawa mashabiki wa soka.
Mimi niseme kwanza, mashabiki tunawapenda sana wakiwa pale uwanjani. Wakiwa pale uwanjani wanaonyesha kwamba kandanda ni mchezo ambao unapendwa na kwamba ni spoti nyingine nzuri sana. Lakini sisi marefari tunajaribu wao pia waenjoy ule mchezo, kwa sababu sasa wakiwa wachezaji peke yao basi hakuna mpira, tuseme kama vurugu. Lakini sasa marefari tunajaribu ya kuwa wacheze katika hali ile ya usawa. Lakini inapotokea kuwa ni pengine tuseme ni wachache tu wenye pengine refari amefanya kitu, it is the correct thing, manake kuna utofauti ya yule mwenye alienda darasani kidogo na sisi mashabiki, japo kuna that technicality difference hapo tu, alafu unashindwa. Kwa mfano sasa ni timu yako wewe, ulikuwa ni wewe amepigwa red card, amepigwa red, refa anampatia red card kivipi? Sasa haujui zile considerations zenye referee ameconsider mpaka akafikia that decision. Pengine ni offside, wewe utasema, "Ah, hiyo sio offside, hiyo sio offside," kwa sababu tuna act pengine wakati mwingine na hisia. So mimi nawaomba tukikuja kwa mpira tujue kwamba pengine timu yetu ita win, timu yetu ita lose, timu yetu ita draw, na kwamba referee yuko pale kama mtu wa kuweka mambo sawa, hana timu ya huko, hana timu ya huko.
Ukiamua zungumzia soka la kaunti ya Kwale kwa sasa, we kama mwamuzi unaliwekaje kwa miaka hii ya sasa?
Mimi na imani kwanza niseme soka la Kwale linaendelea kutupatia platform nzuri ya kutukuza sisi kama marefari, kwamba timu nyingi pia zinacheza level za juu, na tuna imani kwamba timu bado zitapanda, timu zitapanda wao kwa bidii yao, na tuna imani.